Na mtazamaji wa Manara TV, karibu sana tuzungumze na Ibrahim Samuel, ni mkurugenzi wa masoko, mashabiki na wanachama klabu ya Young Africans. Tuna mengi sana ya kuzungumza naye, hususan katika eneo lake hili la usajili wa wanachama. Amejipangaje kuelekea msimu mpya, lakini pia malengo yao na mikakati huko mbeleni iko vipi? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Stanislaus. Ibrahim Samuel, kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Heri.
Heri kabisa.
Bwana, naona ofisi ngao pembeni imetulia.
Hii muhimu, hii ni muhimu na hii ni ofisi ya wanachama na mashabiki, kwa hiyo ngao lazima kidogo iwepo pembeni.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ni ya kwao.
Hii ni ya kwao tayari, na wale ambao wako hai wamelipa ada zao, wakija hapa ofisini wanapata fursa pia ya kupiga picha nayo kwa ajili ya ukumbusho.
Kabla sijaenda huko mbele, kwanza ni kupongeze sana kwa kazi kubwa ambayo unaifanya pamoja na vijana wako. Tumeona vijana wanasafiri, wanafanya kazi nzuri na tumeona matokeo yake. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana. Nashukuru sana.
Kwanza tuambie, mimi nataka kufahamu ile tamasha la siku ya wananchi, ile siku mlipata idadi, yani asilimia ngapi ya wanachama waliojisajili?
Kwa siku ile peke yake usajili wa wanachama tulipata wanachama kama 1330 na 30 hivi.
Siku moja tu.
Yani mwamko umekuwa ni mkubwa, na hii yote ni matokeo chanya ya kazi kubwa ambayo inafanyika. Si idara peke yake ya wanachama, kwa kushirikiana na idara zote ambazo tayari tunazo hapa klabuni kwetu. Ukitazama mimi nasimamia idara ya masoko na wanachama, lakini tunazo idara mbalimbali ambazo ni supportive kwenye eneo la kuwafikia wanachama. Tunayo idara ya habari na mawasiliano, tunayo idara ya malipo ya finance, tunazo idara mbalimbali ambazo hizi zote ukizijumuisha kwa pamoja zinatengeneza kitu ambacho kinasababisha sisi tuweze kufanya kazi zetu kwa ukamilifu na kazi bora. Lakini pia mtendaji wetu mkuu ambaye tuko naye Andre Mtine anakwenda vizuri, executive committee iliyopo. Hii yote unaoitazama sasa hivi Young Africans inatokea ni matokeo chanya ya transformation. Transformation inakupa matunda yaliyo bora, inategemea umeiapproach vipi na umeweza kuiexecute vipi. Inaweza ikakupa baada ya miaka kadhaa, lakini Young Africans na nyinyi ni mashahidi kama wanahabari, imeweza kujibu mapema zaidi.
Sawa.
Ndio.
Kati ya hao ambao wamejisajili tayari wote walishalipa ada zao?
Huwezi kujisajili bila kulipa ada. Mfumo wetu ni kwamba katiba yetu inamtaka mwanachama wa Young Africans aweze kulipa ada yake kwa mwaka, yani miezi 12 ya msimu ambayo inaanza mwezi wa 7 mpaka tarehe 30 Juni ya mwaka unaofuata. Kwa hiyo msimu wa 2023-2024 umeisha tarehe 30 Juni, na sasa tuko msimu mpya kikatiba wa ada ambapo una ni 2024 2025. Kwa mwezi ni shilingi 2000, kwa mwaka ni 24,000. Kwa hiyo ili uwe mwanachama mpya lazima uwe na uhakika kuwa na 24,000 ya kulipa ada ya mwaka mzima na 5,000 ambayo ni kwa ajili ya kadi. Na hii inajumuisha usajili unaofanyika kupitia club kwa kushirikiana na kampuni mama ya Killnet pamoja na washirika wetu kwenye zoezi hili. Tunazo benki tatu, tunayo benki ya NMB, CRDB pamoja na NBC, ambao nao wao mbali ya kuwa benki, lakini lazima vitu hivi uweze kuvikidhi kikatiba ili uweze kuwa mwanachama hai wa Young Africans.
Lakini mwaka jana, utofauti wa mwaka jana na mwaka huu ambao unaanza msimu mpya, kuna mabadiliko yoyote kama klabu umeanza kuyaona katika eneo lako?
Mabadiliko ni makubwa. Nguvu ambayo tumeiwekeza kwa miezi 6 iliyopita, awareness ambayo tumeiweka kwa wanachama kuweza kufahamu umuhimu. Unajua mwanzoni ilikuwa changamoto kidogo, wengi walikuwa wanafahamu kwamba ukishakuwa na kadi maana yake umemaliza. Ile kadi duration yake ikishaandikwa expire date ni miaka 4, mtu anajua ukishakuwa na kadi ya Young Africans kwa miaka 4 inayokuja hauhitajiki tena. Sasa hivi kila mwanachama anafahamu nikiwa na kadi yangu natakiwa kuilipia. Nikiwa sijailipia msimu wa mwaka jana, maana yake msimu wa mwaka huu nitatakiwa kulipia 48,000. Kwa sababu lile deni unakuwa umecarry forward, lazima ulibebe una nalo msimu. Kwa hiyo ina maana na ukikaa miezi 6 ndani ya msimu mpya wa mwaka wa ulipaji wa ada yako, mfano sasa hivi tuko August, kama ulianza Julai 1, ikifika 31st December, tarehe 31 ya mwezi wa 12, maana yake automatic unajivua kuwa mwanachama, lakini deni lako unatakiwa uendelee kulilipa.
Pale pale.
Katiba yetu iko clear kabisa.
Sawa, lakini malengo yenu ni na mikakati ipoje?
Yes. Malengo yetu kwa msimu huu specific, msimu wa mwaka jana umeshaisha, tumeshapata tulipo. Wakati tunakaribia kukaribisha msimu, tulitengeneza strategy ya muda mfupi ya mwezi mmoja.
Strategy hii tulitumia makombe ambayo tumeyapata kuweza kuwafikia wanachama na mashabiki. Ulitazama tulizunguka mikoa kadhaa na tulivuna wanachama wa kutosha. Ili tusaidia pia kufanya kupitia idara yangu ya fans engagement kujiattach vizuri pamoja na mashabiki wao. Na matunda yake utayaona sasa, awareness yake tunakuja kwenye msimu wa ligi. Katika ule mpango wa muda mfupi wa kusambaza makombe, kutembeza makombe kwenye mikoa, tuliweza pia kuwa na mkakati wa muda mfupi kuzitumia sherehe za matawi na wanachama walizokuwa wakifanya mashabiki wetu za ubingwa. Kwa sherehe zile pia tulizitumia kama sehemu ya mavuno kabla ya kuanza msimu na kabla ya wiki ya mwananchi. Baada ya hapo sasa tuna mpango wa muda mrefu. Mpango wa muda mrefu tumeugawa kwa kota. Kota ya kwanza, strategy ya kwanza tunakwenda kuangalia ni maeneo yapi kwa jiografia ya nchi yetu ambayo hatujayafikia, lakini ni maeneo yapi ambayo yanahusika na kilimo. Kwa sababu ukiangalia kwa jiografia ya nchi yetu sasa hivi ndio wakati wa mavuno. Wanachama hawa tusipowafikia wakati huu, maana yake wanapofika mwakani wakiwa wako mashambani huwezi kuwapata. Utakuwa na wanachama wengi ambao hawajalipa ada. Kwa hiyo timu yangu ya usajili ambayo kupitia idara yangu hapo uliosema unaiona, tayari wiki ijayo utaiona tena itakuwa imeanza kwenda mtaani na field ipo itakakwenda Rufiji na Mtwara kwa sababu tayari ufuta umeshavunwa. Tutakwenda maeneo ya Morogoro, lakini pia strategy yetu ya pili ndani ya msimu huu sasa baada ya zile za awali ni kuhakikisha kwamba kwenye mechi zetu tutakazokuwa tukienda kucheza tutakuwa na kikosi chetu bora na watu kuhitaji kuiona timu yao. Tutatumia pia fursa hiyo kuweza kuvuna wanachama, kutatua changamoto za wanachama wetu na mashabiki wetu, lakini kutoa pia elimu na kuweza kuzungumza, kwa sababu pia tunao waratibu kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo watajiandaa vizuri na tumeshajiandaa. Hata wiki ijayo na tunavyoenda kuanza kucheza mechi, wakazi wa Bukoba wote utaona namna gani ambavyo tutakwenda, kuna kitu tutakwenda kukifanya kikubwa pale.
Sawa, lakini mpango hasa upoje kuhakikisha kwamba mnapata walau hata robo tatu ambapo msimu unakwenda kuanza ya wanachama waliojisajili na kulipa ada zao?
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, pengine hiyo robo tatu tayari imeshapita tayari na tuna mwezi mmoja.
Imeshapita.
Ndio maana nakwambia mwamko ni mkubwa.
Mwamko ni mkubwa.
Kuna numbers ambazo unaweza ka display kwenye public, lakini kuna numbers ambazo zitajibiwa na rais wetu kwenye mkutano wa AGM ambao ni wa kwake yeye. Kwa hiyo utakapofika kwenye mkutano mkuu wanachama wataona, utaiona tofauti ya mwaka jana, namba zilizoonyeshwa na utaziona za mwaka huu. Lakini ninachokwambia tuko kwenye direction nzuri na tumejipanga vizuri. Maana yake mwaka jana hatukuweza kuwafikia hawa watu kwenye maeneo yao wakati wa mavuno. Mwaka huu tayari tunaanza nao ambao ndio wengi zaidi. Wanachama ambao tunahitaji kuwafikia ni wengi zaidi. Kuna kitu tumetengeneza kinaitwa mapping. Tumesha map maeneo gani ambayo bado hatujawagusa kabisa. Maeneo gani ambayo hatujayagusa kuwa na matawi. Maeneo gani ambayo tuna fans base kubwa lakini tunatakiwa tuwa transform waweze kuwa wanachama rasmi. Hayo maeneo tumesha ya map tayari tunayo, na idara yangu ina mtu kwa ajili ya hayo maeneo, ya hiyo kazi tu ya kumap na kutuambia hapa hatujagusa. Tayari tunayo huyo mtu. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo tumejipanga kuweza kuhakikisha tunawafikia na tunawarasimisha.
Ibra, Young Africans imekuwa na imefanikiwa kukusanya idadi kubwa ya mashabiki na wanachama waliojisajili. Pengine mpango wenu huko mbeleni ni upi?
Mpango
Mmeplani kufanya nini huko mbeleni? Mashabiki ni wengi.
nimekwambia sasa hivi transformation imeshaonyesha kwamba transformation ya Young Africans ndio transformation halisi. Na napenda kutoa pongezi za dhati kabisa kwa uongozi wa Mhandisi Hersi Said. Bila yeye kuisimamia transformation hii na kamati yake ya utendaji, ina maana hata mimi leo hii nisingekuwa mkurugenzi wa Young Africans. Vyeo vya ukurugenzi ambavyo mnaviona sasa hivi, mmeona vijana wengi tumeaminiwa, tunakuja tunapush agenda za klabu yetu, mambo yanaweza kwenda. Kwa hiyo ukitazama kwamba tunasemekana tuna mashabiki wengi, ili tuweze kuwafikia ni lazima uwe na mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ya muda mfupi nimekuambia tumeshajiengage nayo. Yaani sasa hivi nikikupa mfano, ukifika eneo linaloitwa Ifakara, sehemu nyingine inaitwa Mlimba, mwana Yanga ambaye amezaliwa miaka 50 iliyopita, ambaye alikuwa anaitazama Yanga kwenye, ameisikiliza kwenye redio, ikaja transformation ya teknolojia akawa anaiona kwenye TV, akaona ikikabidhiwa kombe, ameweza kulishika kombe la klabu yake. Unaweza kuona ile feeling ambayo anaipata. Sasa ukisha kuwa na mipango mizuri kama hiyo, fans engagement ni kuwasogeza wanachama au wapenzi karibu na klabu yao. Ukishawasogeza unawaelimisha sasa, umeshaweza kuiona ile kombe, unatakiwa sasa uwe mwanachama. Unataka kuona mchezaji ana perform vizuri uwanjani, lazima wewe contribute, kwa sababu wewe klabu hii una umuhimu na ni klabu ambayo inakuwa owned na wanachama. Kwa hiyo lazima wanachama watimize wajibu wao. Kwa sasa kazi ya kwanza ilikuwa ku create awareness na ku engage. Ukisha engage unakuja na create awareness. Ukisha create awareness unawa transform. Ulikuwa huwezi kufika tunakwambia unakuwa mwanachama. Kuwa transform pia kumbuka watakudai kitu kinaitwa benefit. Ndio maana umeona tulianza na eneo la afya, tumewatengenezea. Tuna washirika wa kibiashara saizi zaidi ya 13, 14.
Wewe mwenyewe unaweza kuona ni shahidi. Kwa hiyo tutaendelea kutengeneza thamani sasa. Ukishaweza kuwa transform, let's say hawa tulionao sasa hivi tuna wanachama zaidi, let's say ya mpaka sasa hivi tuna zaidi ya 70,000, tunaenda 80 tayari. Sasa ukishakuwa na wanachama wengi wa kiwango hiki kile, maana yake una uwezo wa kuitisha kiwanja cha Mkapa na viwanja vingine wakajaa wanachama peke yake, asiingie shabiki. Ukishaweza kutengeneza hivyo, unaanza kutengeneza thamani. Kwa nini niwe mwana Yanga? Sawa, nimeshakuwa engaged, nimeshapewa elimu, nimeshachukua kadi, kwa nini niwe mwana Yanga? Maana yake kuna kitu cha ziada ambacho kinakufanya wewe kuwa mwana Yanga. Ukiwa na ile kadi unapata nini? Ukiwa na kadi ya Young Africans. Tunasema sisi tumeanza kuwaboreshea eneo la afya. Kwa kwenye eneo la afya sasa hivi ukiwa na kadi ya Young Africans, hii hapa. Let me show you. Ukiwa na hii ya kawaida tu, kuacha black card. Hizi unaoliona hili ni tawi liko Uingereza hili. Tayari limeshasajiliwa, linasubiriwa kufunguliwa, tayari na wanachama wa kutosha. Hii hao ni wanachama wote wa Uingereza tayari. Kwa na tawi liko Uingereza, nasubiri wanipe tarehe ya kwenda kuzindua. Tayari walisha tayari wako tayari.
Safari itafungwa mpaka Uingereza.
Sasa ukishakuwa na hii kadi tayari, una uhakika wa kupata 15% discount ya matibabu kwa Aga Khan. Huwezi ukaenda kudili na mtu kumpa discount yoyote kabla hujaitazama afya yake. Huyu mtu lazima awe na afya iliyo bora. Ukitaka kujua uongozi huu uko makini, ukaona kwanza mwanachama wetu lazima apate afya ili aweze kutulipia hata hiyo ada, apate na kadi, lazima awe na afya. Tumeanza na afya, lakini nakuahidi kwa msimu huu mpaka tunafika katikati ya msimu, come to December, by December tutakuwa tumeshafikia eneo zuri sana la maeneo ambayo tutakuwa tumeshaweza kuyagusa kwenye kuongeza uthamani wa hawa watu. Kwa hiyo tumeanza tunawa engage kwa kuwafikia. Tukishawa engage tunawapa elimu. Ukishawapa elimu wanajisajili, unawarasimisha. Ukishawarasimisha unawatengenezea thamani ya wao kuwa wanachama. Sasa hivi tuna kadi ya milioni 1.
Una kadi?
Tuna kadi ya milioni 1 kwa wanachama wetu.
Milioni 1. Hiyo inakuwa vipi?
Yes, kupitia taasisi ya Fedha. Hiyo ina faida zake za kuwa vile. Umeona kwa mfano msimu mpya wa jezi umetoka, wamekuwa watu wa kwanza kupewa jezi kuliko mtu yote. Sasa tunakwenda kuanza msimu wa ligi, wanapewa tiketi zao, watakuwa na special seats kabisa. 10 za home game zote tutawapatia. Sawa, tu wameweza, tumekata ada yao pale, lakini hata wakipita kusafiri, waliweza kusafiri hata juzi, wengine walikuwa ni wazazi, wanafamilia, wamepita CIP lounge, wamepita ukumbi wa watu mashuhuri, free cost ukiwa mwanachama wa Young Africans. Lakini sasa tutakuja na moja zaidi. Unajua black metal hiyo?
Ehe, ipoje hiyo?
Tutakuja na moja hiyo, sasa itakuwa kidogo ni taratibu taratibu, exclusive, taratibu taratibu.
Tupe kidogo mkurugenzi.
Kwa hiyo tunajipanga vizuri, tunashukuru Mungu, uongozi wa Mhandisi Hersi Said na kamati ya kiutendaji unatupa ushirikiano wa 100%. Hakuna kitu mimi nitahitaji kwenye kuhakikisha nafikia malengo yangu nikakosa. Hakipo. Iwe usiku wa manane, iwe alfajiri ya asubuhi, nitakachoomba napewa. Kwa hiyo na sisi tunakuwa proud kuhakikisha kwamba tunakitengeneza na kudeliver kilichokuwa bora.
Hapo mwanzoni ugumu ulikuwa vipi katika kuwapa elimu mashabiki na wanachama?
Siku zote hakuna kitu ambacho ni kigumu, ni namna unavyowekeza bidii na kutambua unachokitaka. Hapa nimekupa mikakati mizuri sana ambayo unaweza kuifahamu. Nimekwambia tunaanza, tunawa engage. Ukishawa engage unawaelimisha. Ukishawaelimisha unawatransform, alafu baadaye unawatengenezea uthamani. 4 concept za msingi ambazo tulianza nazo mwanzo ambazo sasa hivi utaona zinatulipa. Sasa hivi unaweza ukaona mpaka washabiki wenyewe na wanachama wanatengeneza mpaka videos wao za kuelimisha watu.
Kabisa, tunakutana nao.
Mwanzoni ilikuwa ngumu, yes, na wao wanakuwa wanaelezea hili jambo wakiwa wameelewa kwamba ndo kiini cha msingi wa klabu yao. Sasa hivi mwekezaji akija kwetu akikutana na database na wanachama ambao tayari tunao, ambao wako hai, ambao wanaelewa maana uthamani ya klabu yao, ina maana hata wale ambao tulikuwa nao sasa hivi wakija kurenew tayari tutanegotiate nao tukiwa na nguvu zaidi.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini Ibra, mbali na hivyo bwana, kesho mnakwenda kumenyana na Vitalo ya kule Burundi. Bwana wametamba kweli kweli. Hiyo haijawapa hofu yoyote Ibra?
Wewe Young Africans unaionaje?
Mimi sasa wewe ndio unipe majibu.
Ukiacha kutamba. Young Africans ni klabu kubwa barani Afrika, imeshaondoka huko kwenye kutamba. Young Africans ina mikakati kupitia wanachama na mashabiki, wanajua wajibu wao. Wana wajibu kuu mbili, wana wajibu mikuu miwili: kulipa ada zao na kujisajili kuwa shabiki au mwanachama rasmi, pamoja na kujitokeza kwa wingi kwenye viwanja. Ninachoweza kuambia kupitia Manara TV, kesho mwananchi, hakikisha unatimiza lile katika ule wajibu wetu miwili. Umelipa ada yako, una kichinjio chako safi mfukoni, uko vizuri, hakikisha kesho unajitokeza kuja kusapoti klabu yako. Tutakuwa nyumbani, tutakuwa ugenini, ni mechi ya away, lakini naamini Young Africans ki Dar es Salaam ni nyumbani. Kwa nategemea mashabiki watakuja kwa wingi na kusapoti klabu yao. Naamini Gamondi kwenye upande wake ameshamaliza kazi yake.
Na sisi kazi yetu kwa idara ya wanachama tukishawaita kesho, nafikiri ulisikia hapa wakati tunaingia vijana walikuwa wanauliza. Kesho tutakuwa na mashine pale kama kawaida, kila mchezo unaochezwa mashine kwa ajili ya kutatua changamoto, kusajili na kutoa awareness inakuwepo. Hata kama ni mechi ambayo itahusisha timu ya Yanga B, lazima mashine iwepo. Na hii ndio tunaenda, ndio nikwambia tunaanza kuwa engage na kuwaelimisha kabla ya kuwa transform na kuwatengenezea thamani. Kwa hiyo kesho pia kwa mwanachama ambaye una changamoto yako ya usajili, ya wanachama, una chochote ambacho unahitaji kupata elimu, tutakuwepo pale kuanzia asubuhi nje ya uwanja saa 3 asubuhi mpaka muda wa mchezo na baada ya mchezo. Kwa hiyo unakaribishwa sana kama una changamoto yoyote, iwe ya kupitia ulisajili kupitia klabu, ulisajili kupitia taasisi za fedha, tupo kwa ajili ya kukuhudumia mapema wakati ndo tunaanza msimu kabla ya kufika katikati.
Ibrahim, nikushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Bila shaka utakuwa umeweza kumsikia mkurugenzi wa masoko, mashabiki pamoja na wanachama klabu ya Young Africans ameweza kutoa takwimu zake, lakini pia malengo na mikakati ya msimu huu mpya 24-25. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Stanislaus.